Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeingia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 11 na ule mstari wa 18 hadi 19. Unaimba kwamba kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. 19 inasema, nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu hiki kama tulivyosoma ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi Musa akiandikia mataifa. Na tukisoma kile kitabu cha 14 ule mstari wa 18 hadi 19, tunakwenda kuona ameambia mataifa, ameambia watu kwamba kwa ule mstari wa 19 kwamba tufunzeni watoto wetu au vijana wetu wakati tunapotembea, tunapolala, wakati tunapokaa hata nyumbani kwetu, tuwafunze watoto wetu nini? Neno la Mungu. Maana tukiwafunza neno la Mungu, ndani yao mtakuwa na utakaso, na kila jambo ambalo watakwenda kulifanya watakuwa pamoja na Mungu, kwa sababu ndani yao mna utakaso. Na tutawafunza watoto wetu neno la Mungu, kwa sababu sisi kwanza tuko na neno la Mungu ndani yetu. Kwa sababu hauwezi ukafunze mtoto neno la Mungu na wewe ndani yako hamna neno la Mungu. Lakini ndani yetu mkiwa neno la Mungu, tutawafundisha watoto wetu neno la Mungu na ndani yao mtakuwa na utakaso. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu atubariki.